Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema moja ya nguzo muhimu za weledi wa wakili ni kufanya kazi zake kwa uhuru na kukataa mashinikizo. Amesema hayo Alhamisi Desemba 12 jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwakubali na kuwapokea mawakili wapya wa kujitegemea. Profesa Juma amesema uhuru wa wakili ni pamoja na kusimama upande wa sheria inavyotaka hata pale mteja wake atakuwa tayari kumlipa zaidi ili kuvunja. Kwa mfano, wakili unashinikizwa na mteja wako kutayarisha mikataba miwili ya mauzo ya ardhi. Mkataba mmoja umeonyesha thamani ndogo ili kukwepa kodi na mkataba wa pili ndio unaonyesha kiasi halisi cha fedha mnunuzi aliyompa muuzaji, amesema, akitoa mfano wa jengo la ghorofa lililoporomoka Novemba 16 mwaka 2024 katika mtaa wa Mchikichi na Congo eneo la Kariakoo na kuua watu 31. Amesema licha ya ripoti ya uchunguzi wa chanzo cha kuanguka kwake bado inasubiriwa, lakini kuna mambo mengi ya weledi na uadilifu ambayo yalikosekana, ndiyo maana likaporomoka. Jengo lile halikuporomoka kwa amri ya Mungu. Sasa sisi ambao ni wanataaluma ya wanasheria, wahandisi, tulishiriki kwa namna moja au nyingine. Ukiona jengo linaporomoka ambalo sio act of God, amri ya Mungu, sisi wanataaluma tunatakiwa kuangalia, je, tumefanya kazi zetu kiuadilifu, kiuweledi, kwa kutumia uwezo wetu wa hali ya juu, amehoji. Profesa Juma amesema nguzo nyingine muhimu ya wakili mwenye weledi ni uaminifu, kuaminika na ujasiri. Wakili mwenye weledi husimama upande wa haki na kumtetea mteja mahakamani hata pale huyo mteja wake ametenda uhalifu mkubwa kiasi cha kuchukiwa na jamii, vitendo vyake vilivyomfikisha katika vyombo vya sheria au mahakama, amesema na kuongeza. Hapa wakili mwenye weledi ataendelea na utetezi bila kujali shinikizo kutoka kwa watu wengine, kutoka kwenye vyombo vya habari au shinikizo kutoka katika mitandao ya kijamii. Akizungumzia mawakili wanaokiuka maadili, amesema atamwomba mwanasheria mkuu wa serikali amwagize mwandishi wa sheria wa bunge zitafsiriwe kwa Kiswahili kanuni za maadili, weledi, nidhamu na tabia njema za mawakili TLS, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Amesema lengo la kufanya hivyo ni kuwawezesha wananchi wakizisoma wawe katika nafasi ya kuwapima na kuwatathmini mawakili ili wajue kama wamefikia madaraja ya weledi na uadilifu. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi amewataka mawakili kutokuwa waoga, akisema wamepokea jukumu kubwa katika mnyororo wa utoaji haki nchini. Amesema taaluma ya sheria ni jukumu takatifu na ni wito kwa watu wa huduma kulinda utawala wa sheria, kuhakikisha haki na uhuru wa kila mmoja na utawala bora unazingatia misingi ya demokrasia, sheria na katiba katika nchi. Amesema ni kazi yenye majukumu ya kuhudumia umma katika mazingira yote mazuri na mabaya, salama na hatarishi, katika misingi ya kisheria bila uoga wala hofu. Mwabukusi amesema wanabeba imani ya jamii kuwa walinzi wa usawa, uadilifu na ukweli. Amewataka kutumia nguvu, ujuzi na muda wa kutosha wa taaluma yao kuleta tija kwa taifa katika maeneo ya kiuchumi, ulinzi wa rasilimali za taifa na uhuru wa mihimili ya bunge, mahakama na serikali ili kuwa na mfumo bora na thabiti wa kuwajibishana utakaolinda katiba na sheria. Mawakili tuna nafasi ya kupiga kelele kwa sababu hiyo mihimili isipokuwa stable, imara na kufanya kazi yake, hata kazi yako haina maana. Hakuna atakayekuamini kukuletea kazi, watu wataanza kwenda kupiga ramli. Wote tupige kelele, mahakama iwe huru, ipate bajeti yake ya kutosha, ifanye kazi yake bila kuingiliwa, mahakimu na majaji walipwe sawa, ujira wa mawakili uboreshwe, kwa sababu mtu mwenye njaa hata nguvu ya kubweka hakuna, amesema na kuongeza. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila sehemu kipato na wajibu vinaendana, lakini tukihakikisha kuwa tunalinda integrity, uadilifu wa mihimili yetu. Bunge na mahakama ifanye kazi yake kama mahakama. Kunapokuwa na mwingiliano usiofaa tukemee, sio uasi. Kemea bila hofu, ili mradi unajua ni misingi gani haijazingatiwa. Pia amewataka kuheshimu mahakama na maamuzi yake hata kama ni mabaya au mazuri, na kwamba kama hawajaridhika wanapaswa kufuata utaratibu wa kukata rufaa na kulalamika kwa mujibu wa taratibu kama ni jambo la kiutawala. Mwabukusi amewaasa kuzingatia thamani ya huduma ya kutoa msaada wa kisheria kwa kuwa kuna watu wengi katika jamii ambao hawapati na hawana uwezo wa kupata huduma ya kisheria na haki. Tusisahau jukumu letu la kuinua na kusaidia wasiojiweza, na waasa kuhakikisha mnatimiza wajibu wenu kwa jamii kwa kutoa msaada wa kisheria kwa wale wasio na uwezo wa kumudu gharama za kisheria, Amesema mwanasheria mkuu wa serikali AG Hamza Johari amesema mawakili watasaidia kuondoa changamoto mbalimbali za kisheria. Amesema ofisi yake itakuwa bega kwa bega kutekeleza azma ya serikali kuhakikisha mfumo wa haki jinai na haki za madai nchini unaboreshwa. Johari amesema mawakili ni wahusika muhimu katika kuhudumia ustawi wa sheria na kama watatekeleza majukumu yao ipasavyo, hakuna nafasi ya kufanya maamuzi yanayokiuka haki za binadamu au matumizi mabaya ya mamlaka. Amesema kila hatua wanayoichukua inapaswa kuzingatia haki, uwazi na usawa. Kwa mujibu wa Johari, mawakili ni kiungo muhimu kati ya mahakama na wananchi katika kuchambua na kutekeleza haki. Amesema wakiwa maofisa wa mahakama wanapaswa kuhakikisha wanaisaidia kutekeleza jukumu lake kwa kutoa tafsiri sahihi ya sheria. Nyinyi ni walinzi wa haki, wawakilishi wa uadilifu na watetezi wa sheria. Mambo muhimu ambayo ni lazima myazingatie ni uadilifu. Mkiyazingatia malalamiko ya wananchi yatapungua, amesema. Amewataka kushiriki kampeni ya utoaji msaada wa kisheria kwa wananchi ili kusaidia kupata haki zao na kupunguza malalamiko yao kwa serikali. Amewasihi kuwa na nidhamu ndani ya mahakama na katika jamii na kuzingatia kanuni za maadili ya wanasheria, akieleza kwa mamlaka waliopewa ataendelea kudhibiti nidhamu ya mawakili ili kuhakikisha wanawazalisha ni wenye nidhamu na weledi. Hata hivyo, amewataka wasiogope kufanya vitendo wanavyoviamini ni sahihi wanapotekeleza majukumu yao ya uwakili, amesema Johari.
Ofisi.